Neno la Mungu lina nguvu kamili ya Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana pale sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukienda kwenye mstari wa 12 kwenye Injili ya Yohana 1, Biblia inasema hivi: wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ukienda kwenye mstari wa 14, Biblia inasema neno akafanyika mwili akawa mwanadamu akaitwa Yesu. Ukienda kwenye mstari wa 17, hiyo sura ya kwanza Injili ya Yohana, Biblia inasema ya kwamba neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo, lakini Torati na manabii zilikuja kwa mkono wa Musa. Ukienda kwenye mstari wa 18, Biblia inasema hakuna mwanadamu yeyote ameshawahi kumwona Mungu, lakini Yesu mwana wa Mungu yeye ndiye aliyemfunua. Wacha nikwambie mpendwa, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina mamlaka, neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha mwanadamu mahali popote alipo. Ukiingia kwenye kitabu cha sura ya pili Injili ya Yohana, Biblia inasema ya kwamba Yesu alifahamu yote iliyo ndani ya mwanadamu. Hicho ni kitabu cha Injili ya Yohana 2 mstari wa 25. Yesu anajua kilichomo moyoni mwako mpendwa, mahali popote ulipo, yale unawaza, yale unatarajia kufanya, yale unapanga, Yesu kwa sababu ni Mungu anajua yote. Ukienda kwenye sura ya 3 kitabu cha Injili ya Yohana mstari wa 16, Biblia inasema kwa jinsi hii: Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukienda kwenye mstari wa 14, hiyo sura ya 3, Biblia inasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba juu ya mti, hivyo ndivyo naye Yesu atakavyoinuliwa juu ya msalaba, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na ndio maana Biblia inasema ukimtazama Yesu unapona, kama vile wana wa Israeli walivyomtazama nyoka kule jangwani, ile sumu ya nyoka haikuwaua. Hata leo ukimtazama Yesu msalabani, sumu ya dhambi haitaua roho yako, kwa sababu neno la Mungu kwenye kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 4 inasema roho itendayo dhambi itakufa. Kwa hiyo ukimtazama Yesu juu ya msalaba, ile sumu ya dhambi haitaua roho yako, utapona. Ndio maana Biblia inasema utapata uzima wa milele. Haleluya! Ukienda kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 4 mstari wa 24, Biblia inasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na katika kweli. Hawezi kumfikia Mungu kwa njia nyingine yoyote ila tu kumwabudu katika roho na katika kweli, kwa sababu Mungu ni roho. Mungu hana mwili na damu kama sisi. Mungu hana nyama kama sisi. Ukitaka Mungu asikie maombi yako, lazima umuombe katika roho na katika kweli, because God is spirit. Ukienda kwenye kitabu cha sura ya 5 mpendwa, mstari ni ule wa 24 na 25, Biblia inasema hivi: kama vile Mungu Baba alivyo na uzima wa milele nafsini mwake, hali kadhalika na Mwana ana uzima wa milele nafsini mwake.
Na anampa uzima yeyote anayempenda. Jesus can give life. Yesu anaweza akakupa uzima, anampa mtu yeyote anayetaka, kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana Yesu ni Mungu mpendwa, anapatia watu uzima, anafufua watu, anaponya watu. Yeye Yesu ni Mungu wa kweli na uzima wa milele. Ukienda kwenye kitabu cha sura ya 6 Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 35, Biblia inasema hivi: Yesu ndiye mkate wa uzima, anayemla Yesu hataona njaa milele. Ukimla Yesu leo, ukimpata Yesu leo aingie ndani ya moyo wako, hautapata njaa milele mpendwa, maana Yesu atakuridhisha katika kila jambo. Ukienda kwenye sura ya 7 mstari wa 37, Biblia inasema ukimwamini Yesu ndani yako kutakuwa chemchemi ya maji ya bubujikayo uzima wa milele. Ukienda kwenye sura ya 8 Injili ya Yohana mstari wa 24, Biblia inasema usiposadiki ya kwamba Yesu ni Mungu utakufa katika dhambi zako mpendwa. Usiposadiki ya kuwa Yesu ni Mwokozi utakufa katika dhambi zako. Hicho ni kitabu cha Injili ya Yohana 8 mstari wa 24. Usiposadiki ya kwamba Yesu ni Mungu na anaokoa utakufa katika dhambi zako. Na unajua ukifa katika dhambi, roho yako, Ezekiel 18 mstari wa 4, Biblia inasema utakufa ama itakufa roho yako. Ukiingia kwenye sura ya 9, hapa ndipo penye maneno mpendwa. Injili ya Yohana 9 mstari wa 31, Biblia inasema hivi, sikiliza mpendwa. Biblia inasema ya kwamba twajua ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini ukiwa mcha Mungu, wale wanaofanya mapenzi ya Mungu kupitia kwa Kristo, Biblia inasema wataokolewa. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 9 mstari wa 31, mpendwa, hebu nikusomee usikie. Ni kitabu ambacho kina nguvu sana mpendwa. Injili ya Yohana 9 mstari wa 31. 9:31. Hebu sikiliza huu mstari mpendwa. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, Mungu humsikia mtu huyo. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 6:40 utaona mapenzi ya Mungu ndiyo hii: umtazame mwana ili upate msamaha wa dhambi. Maana Mungu alipanga kila mwanadamu amjue Yesu, na ukishamjua Yesu, hapo ndipo unapata msamaha wa dhambi. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ukienda kwenye sura ya 10 Injili ya Yohana mstari wa 9, Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu ndiye mlango, na wote wanaoingilia mlango huo wanaingia na kutoka na kupata malisho tele. Ukienda kwenye sura ya 11 mstari wa 25, Biblia inasema Yesu ndiye uzima, ujapokufa utaishi tena. Ukienda kwenye sura ya 12, Yesu anasema hata akifa atakuwa hai tena. Anatoa mfano wa mbegu inayopandwa kwenye ardhi. Lazima kwanza ioze ili ichipuke, itoe mmea. Nasi lazima tuzikwe ili tupewe mwili mpya wa kwenda kumlaki Bwana wetu ili tukapate kukaa naye milele.
Ukienda kwenye sura ya 13, Biblia inasema usiposadiki ya kuwa Yesu ndiye, utakufa katika dhambi zako. Ngoja nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, hili neno unaona tunalihubiri mpendwa, sio neno la mchezo, ni neno lenye mamlaka makubwa sana, na ni neno ukiliamini mpendwa, maisha yako yatabadilika. Hii sio kama maneno ya mwanadamu. Wakati tunapozungumza maneno ya dunia ama ya siasa, lakini neno la Mungu sio neno la siasa, hapana. Neno la Mungu lina nguvu ya Mungu ndani yake. Na wakati Mungu anaposema kitu, jua hakika itafanyika. Mungu alimwahidi Abrahamu, akamwambia ya kwamba kubariki hakika nitakubariki we Abrahamu. Tena Mungu akaongeza akasema, hata mzao wako nitambariki, na yeyote atakaye kubariki wewe nitambariki, na yeyote atakaye kulaani nitamlaani. Wacha nikwambie mpendwa, sisi ambao tumeokoka tumefanyika kuwa watoto wa Abrahamu, na zile baraka ambazo Abrahamu alizipokea kutoka kwa Mungu tunazirithi tukishaingia ndani ya Kristo. Tukishaingia ndani ya Kristo tunarithi hizo baraka. Maisha yetu yanapata kubadilika namna hiyo. Kwa hiyo baraka ya Mungu ipo mpendwa, katika neno lake. Na ndio maana Biblia inasema wakati wowote unapohubiri Injili, zingatia neno la Kristo, maisha inakuwa mazuri, maisha inakuwa mema. Unapata ya kwamba maisha ya dunia bila neno la Kristo haina maana yoyote. Maisha ya dunia bila Yesu haina maana yoyote. Maisha ya dunia bila kuongozwa na neno la Kristo haina faida yoyote. Na ndio maana ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, hii Biblia nzima hii, utapata ya kwamba yale mambo yote ambayo yameandikwa hapa yanamhusu Yesu na wokovu wake. Hii Biblia nzima hii inazungumzia habari ya wokovu wa Yesu Kristo. Kama ukiisoma ukiwa rohoni. Na ndio maana ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, hata Injili ya Yohana anakuambia hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa Mungu, ama alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Inataka kukueleza ya kwamba hata Mungu akiumba dunia, Yesu alikuwepo kabisa. Na ndio maana unaona katika dunia ya leo mpendwa, maisha ya mwanadamu isipoenda sawa na mpango wa Mungu, maisha ya mwanadamu haiwezi kuwa na amani. Wacha nikwambie ukweli. Na ndio maana ukiangalia katika dunia, dunia imejaa kilio kila sehemu. Angalia magonjwa yanayosumbua watu katika dunia leo. Angalia yale masumbufu ambayo yako katika dunia. Hebu angalia jinsi watu wanavyoteseka mpendwa katika dunia leo. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, Biblia inasema hizi ni nyakati za mwisho. Na zikiwa nyakati za mwisho, wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema maisha ya mwanadamu yatakuwa na shida sana.
Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 24, Biblia inasema kutatokea dhiki ambayo haijapata kuonekana tangu dunia imeumbwa. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Na Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Kwa nini zitakuwa nyakati za hatari? Kwa sababu shetani atajua ana muda mfupi wa kufanya kazi yake na kufanya njama zake hapa duniani. Ndio maana kumekuwa kubaya hizi nyakati tunazoishi. Magonjwa yasiyokuwa na tiba yako kila sehemu. Masumbufu na kuhangaika kwa mwanadamu, anahangaika usiku na mchana. Anachagua serikali leo, kesho anaanza kuilalamikia. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho, na zikiwa nyakati za mwisho, wanadamu shetani anawatumia sana, na usipochunga, wacha nikwambie mpendwa, shetani atakutumia. Na ndio maana Biblia inasema ukitaka kumkimbia shetani kuna njia mpendwa, na njia ya kumkimbia shetani ni wewe umpate Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo utaweza kumkimbia muovu shetani na minyororo uliyofungwa nayo. Hapo ndipo utaweza kufunguliwa. Na ndio maana Yesu akasema amekuja duniani ili akapate kufungua waliofungwa. Akasema nimekuja duniani ili nipate kuwaweka huru. Ule uhuru ambao Yesu alikuja kuzungumzia sio uhuru wa nchi, hapana. Ni watu waishi bila dhambi, wawe huru kutokana na muovu shetani. Huo ndio uhuru ambao Yesu aliletea mwanadamu. Na ukiishi katika huo uhuru, wacha nikwambie mpendwa, unapata amani inayopita kila ufahamu wa mwanadamu. Maisha yako inapata kusimama vizuri. Hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Maana dunia leo usipompata Yesu huwezi pata amani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana utashangaa sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana 3 mstari wa 10, Biblia inasema Mungu alimtuma malaika katika dunia. Na wakati alipomtuma malaika katika dunia, alimwambia aende aondoe amani katika dunia ili watu wauane kama wanyama. Wacha nikwambie mpendwa, amani duniani hamna. Ile amani iko duniani ni ukae ndani ya Yesu akupe amani inayopita kila ufahamu wa mwanadamu, yani which surpasses the human understanding. Upate hiyo amani ya ajabu mpendwa, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Maana amani ya dunia haipo. Mungu ameshaondoa amani. Ndio maana watu wanahangaika usiku na mchana. Unapata mtu amejenga nyumba akaweka bawabu pale kwenye mlango, yani watchman, akaweka ukuta wa mawe, akaweka na segenge huko juu ili mwizi asije akapita, lakini bado akiwa ndani ya nyumba hapati usingizi akiogopa. Ameweka segenge, askari yuko pale kwenye lango kubwa, yeye amefunga milango na bado akiwa ndani anatetemeka hivi, hana amani, anakosa usingizi usiku. Sasa ukimwangalia utafikiri ana amani kwa sababu amejenga akazungushia nyumba yake kwenye ukuta, Akaweka segenge juu, akaweka na askari kwenye lango kubwa. Wewe unafikiri yuko salama, kumbe hayuko salama. Usiku hapati usingizi kwa sababu ya nini? Kwa sababu anaogopa. Wacha nikwambie mpendwa, hakuna kitu kibaya kama wakati unakosa amani. Kuna kitu kibaya kama kukosa amani. Maana ukikosa amani, hata mwili wako hautakuwa na amani mpendwa. Na ndio maana unaona wengi ni wagonjwa. Wengi ni wagonjwa. Na magonjwa mengi unaiona hapa duniani ni magonjwa inayotokana na kukosa amani ndani ya moyo. Angalia magonjwa kama ugonjwa wa kisukari, yani diabetes. Huo ni ugonjwa ambao unatokana na mtu kukosa amani ndani ya moyo wake. Angalia ugonjwa mwingine unaitwa ulcers, ugonjwa ambao ni ya kupata vidonda kwenye tumbo. Huo ni ugonjwa ambao unakuja kwa sababu ya kukosa amani ndani ya moyo wako. Yaani ukikosa amani, hata maisha yako haiwezi kutulia. Magonjwa itakuandama kwa sababu ya kukosa amani. Magonjwa mengi katika dunia yametokana na moyo kukosa amani. Maana ukipata amani kwenye moyo, hata magonjwa ya mwilini yanapona katika jina la Yesu. Na Yesu anasema yeye ndiye mfalme wa amani. Kwa hivyo ukikataa, ujue unakataa hata afya ya mwili wako. Maana ukipata Yesu akupe amani inayopita kila ufahamu wa mwanadamu, hata mwili wako utapona magonjwa, moyo wako utapona na maisha yako yatatulia. Lakini ukimkataa Yesu, moyo wako utahangaika, mwili utapata magonjwa, moyo wako na mwili wako hautatulia. Kwa sababu gani? Umemkataa Yesu. Maana Yesu ndiye mfalme wa amani. Ukimkosa Yesu umekosa yote, lakini ukimpata Yesu umepata yote katika maisha. Na ndio maana unaona watu wengi mpendwa, unapata jamaa ana mke mrembo, ukimwangalia kwa sura mke wake, hata akipita hapa barabarani watu wanamtamani, lakini yule jamaa hamfurahii mke wake. Ukimpata hapa nje, unapata anakwenda kutafuta maraya. Unamuuliza huku nje unatafuta nini? Anakuambia kwangu hakuna amani, ndio maana natafuta angalau amani huku nje kwa wanawake wa nje. Lakini ukiangalia mke wake ni mrembo, ana sura nzuri, nyumba amejenga nzuri, pesa ako nayo, na ukiwaangalia utaona kama is a happy marriage, lakini ile ndoa haina amani. Mwanaume akiwa kwenye hiyo nyumba hana amani, anakwenda kutafuta wanawake wa nje. Ndio maana watu wengi hawafurahii wake zao. They don't enjoy their marriage simply because they don't have peace of God. Hawana amani ya Mungu ndani yao. You cannot enjoy marriage if you don't have the peace of God. Hauwezi kufurahia maisha ya ndoa yako kama huna Yesu mfalme wa amani akiwa ndani ya moyo wako, ili aweze kutuliza mawimbi kwenye ndoa yako. Na ndio maana wengi wanaumia. Angalia vile ndoa zinavyovunjika usiku na mchana. Enda hapa mahakamani, Uone vile divorce ziko nyingi, na wengine hata hawajaachana, lakini wamefanya kile kitu kinaitwa separation. Mmoja anakaa huku, mwingine anakaa huku, yaani hawana uhusiano wowote, hata ikawa hawaja divorce, lakini wameseparate. Imekuwa ni shida. Ndio maana Biblia inasema ukimkaribisha Yesu katika maisha yako, Mungu ataleta amani ya ajabu kwenye maisha yako, ataleta amani katika ndoa yako. Mungu ataweka ndoa yako pamoja, kwa sababu mwanzilishi wa ndoa na mkamilishi wa ndoa anaitwa Bwana Yesu. Is the author wa ndoa yako mpendwa. Yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa yako mpendwa. Na wakati Yesu mfalme wa amani na mshauri wa ajabu. Unajua Yesu ni mshauri wa ajabu. Unajua watu wengi wamekuwa na shida nyingi, wanakwenda kutafuta washauri wa dunia, wanaitwa counselors. Wanaenda hapa university wanasoma, wanasomea counseling. Wewe unafikiri ati wale watu wamesomea counseling hapa university hata watakusaidia? Anakuja na kucancel kwenye ndoa yako, ndoa yako inaongezeka matatizo, badala ya matatizo kutoka inaongezeka. Wengine huwa anamwambia mwanamke, ukiona kumekuwa kubaya, wewe toka kwenye ndoa. Sijui ni ushauri wa namna gani mpendwa, lakini ukikubali mshauri wa ajabu ambaye anaitwa Yesu, hakuna wakati atakwambia utoke kwenye ndoa. Hakuna. Hakuna wakati atashindwa kutengeneza ndoa yako, maana Yesu ni mshauri wa ajabu na Yesu ni Mungu, ana uwezo wa kubadilisha roho ya mke wako ikutii wewe. Because Jesus is God, is able to transform your wife. He has the power to change your wife. He has the power to transform her. Ndio mpate kufaana, mpate kukaa pamoja kwa amani. Wacha nikwambie mpendwa, tunamkosa yule mshauri wa ajabu, tunakwenda kutafuta wanadamu. Na ndio maana Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake amelaaniwa. Sisi tunamwacha mshauri wa ajabu ambaye anaitwa Yesu, tunaenda kutafuta washauri wa dunia ambao wamesomea hapa university na kusomea kwenye vyuo mbalimbali ili wapate kutukansu hapa na kushauri. Matokeo yake ndoa zetu zinazidi kuharibika, maana hawa washauri wa dunia hawawezi kutengeneza ndoa yako, wanaivunja kwa sababu wao ni wanadamu. Wengine ni washauri na hawana nyumba, hawana ndoa, na yeye ndiye anataka kukushauri mpendwa. Atakushauri namna gani na ameshindwa na ndoa yake? Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, tafuta mshauri wa ajabu, anaitwa Bwana Yesu. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kutengeneza maisha yako. Haleluya! Huyo ndiye aliye na nguvu na mamlaka. Yeye ndiye aliyekuumba akakuweka hapa duniani. Anajua maisha yako tangu mwanzo na anajua hatima ya maisha yako. He knows the end of your life. Yeye ndiye aliyekuleta na anajua ni jinsi gani unaweza ukakaa maisha yako yakakaa vizuri. He knows everything. You don't need to tell him anything. He knows your heart. Lakini mshauri wa dunia wa mwanadamu hajui kilichomo kwenye moyo wako. Yeye anategemea umwambie shida yako, maana yeye ni mwanadamu. Lakini Yesu anajua yote.
Hata usipomwambia anajua, maana yeye ni Mungu, anajua kilichomo ndani ya mwanadamu. Kwa hivyo mtafute mshauri wa ajabu akushauri katika maisha ya sasa, ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Maana ukitegemea wa dunia utafail, you will fail miserably kwa shauri wa dunia. Hawa anasomea kwenye vyuo watakupoteza mpendwa. Mtafute Yesu uliyeumbwa kwa ajili yake, ambaye uliwekwa hapa duniani kwa ajili yake. Mtafute Yesu, naye Yesu atakusimamisha na atasimamisha maisha yako, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Na wacha nikwambie mpendwa, huyu Yesu hayuko mbali na wewe, ako karibu sana kuliko vile unavyofikiria. Hautasema ni nani atakaye kwenda ng'ambo ili aende akamtafuta huyo Yesu aje akusaidie. Yesu yuko right where you are. Yesu anakuwaga kila mahali kwa sababu yeye ni roho. Mungu ni roho. God is spirit. Uhitaji kwenda kumtafuta bali, hapana. Hii sauti unayosikia ni sauti ya Yesu. Ukiipokea, Yesu anaingia ndani yako, mshauri wa ajabu. Maisha yako yana change, inakuwa transformed. Maisha yako inasimama vizuri, unapata kumwona Mungu wa kweli. Hii ndiyo sauti ya Bwana. Usije ukaenda kumtafuta Bwana kwenye makanisa ama kwenye wapi. Yesu yuko right where you are. Hiyo sauti ukisikia, ukiipokea, Yesu anaingia ndani yako, anakufanyia maisha mapya, anakupa amani ya ajabu. Kama ndoa yako ilikuwa na shida, anaitibu, inakuwa sawa. Kama maisha yako ilikuwa inaenda kombo kombo, anainyosha, inakwenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mshauri wa ajabu.
Because things are made by the hands of
Ndio maana ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kwenye kitabu cha Isaya
the driver of the vehicle.
sura ya 9 mstari wa 6,
You find yourself in a very difficult situation.
Biblia inasema
It is a good
kutazaliwa mtoto, na huyo mtoto ufalme utakuwa mabegani mwake.
or voice of the Lord
Hicho ni kitabu cha Isaya. Isaya alikuwa ni nabii, alitoa unabii kuhusu Yesu, akasema kuna mtoto atakayezaliwa na bikira,
so that God I say,
na huyo mtoto ufalme wa Mungu utakuwa juu ya mabega yake.
we flipped that we are
Tena Biblia inasema, inaendelea inasema, na haya ndiyo yatakuwa majina yake.
here.
Jina la kwanza la huyo mtoto ataitwa mshauri wa ajabu, yani Wonderful Counselor na Kiingereza ukipenda.
Today, whenever we fix that we need
Jina la pili ataitwa Baba wa milele,
gathering on the other side,
ama kwa Kiingereza Eternal Father.
as they let the youth
Hayo ni majina ya Yesu mpendwa.
the instruments,
Jina la tatu ataitwa Mungu mwenye nguvu, yani the Almighty God.
kwa sababu sio
Jina la nne ataitwa mfalme wa amani,
God has sent us with a reason.
ama kwa Kiingereza ukipenda the King of Peace.
So the servant of God is
Wacha nikwambie mpendwa, haya majina manne ni ya Yesu. Yesu ni mfalme wa amani.
continue to minister.
Yesu ni Mungu mwenye nguvu, yani Almighty God. Jesus is Almighty God. Jina la tatu, yeye ni Baba wa milele. Yesu ni Baba. Kama huna habari ujue leo. Jina la nne, yeye ni mshauri wa ajabu. Kwa hivyo wakati tunapoingia ndani ya Yesu, tunaingia ndani ya Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Some are strategized.
Soma kwenye kitabu cha barua ya kwanza ya Yohana 5 mstari wa 20 upate haya yote mpendwa.
Because there's a reason, there's something happening.
Ndio maana Biblia inasema maisha ya mwanadamu ikimkosa Yesu imekosa maisha.
If
Kwa sababu Mungu alituumba ndani ya Yesu,
Because God loves us all.
na ukimkataa Yesu umekosa maisha.
Kule na hapa kuna hubiri.
On the other side there's a ministry and
Lakini ukishampata Yesu, your life get restored, kama jinsi Mungu alivyokuumba uwe.
then can
Popote
so wherever you are standing,
Kitu cha pili, mpendwa, nataka nikufahamishe
patia tu masikio yako.
we want just
ramani ya maisha yako, yani the map of your life,
we will be here for a second.
how to navigate your life
Baadaye tutawawacha na tutarudi katika
iko na Yesu.
familia zetu.
After that we shall leave us.
Yani map ya maisha, yani ramani ya maisha yako iko ndani ya Yesu. Ukimkosa Yesu, you not know how to navigate your life in the right way.
Homa Bay.
Yani hautajua jinsi ya kuongoza maisha yako kama inavyostahili mbele za Mungu.
Lakini Mungu amenituma ninahubiri na kanisa la
Lakini ukimpokea Yesu, maana yeye ndiye ramani ya maisha yako, utaweza kukaa kulingana na vile Mungu alivyokuumba uwe,
Center. Mungu alitupatia makao pale.
God gave us a building there.
na hapo ndipo utakaa maisha mazuri.
Tano tumekuwa kule.
We are seeing the
Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, maisha ya dunia hii,
Kazi pale jua
working in the Jua Kali.
ukitaka kufaulu, kaa ndani ya Yesu vizuri, na Mungu atakufanyia mema, na Mungu atainua maisha yako, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu wa kweli.
Nashukuru Mungu
Maana Yesu, wacha nikwambie mpendwa, alitolewa kwa ajili ya maisha yako, ili maisha yako yakapate kusimama vizuri. Haleluya!
Nimesimama hapa
Ndio maana Biblia inasema ndani ya Yesu kuna kila kitu, na everything is in Jesus. Na ndio maana Mungu akamtoa mwanaye ili maisha ya mwanadamu ikapate kupona. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu alimjali mwanadamu. Haleluya! Inamisha uso wako tumshukuru Bwana.
sema ya kwamba
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu kwa jina lako Bwana.
nitajenga baada ya siku
Bwana, kushukuru kwa sababu ya neno lako na kushukuru kwa ajili ya wote wanaosikiliza ujumbe huu. Bwana Yesu, na wakabidhi mikononi mwako ambao neno hili limepita na likaingia ndani ya mioyo yao. Bwana, wahudumie wote kwa zamu,
tena ajenge baada ya siku 3.
watengeneze Bwana kwa neno lako, ili maisha yao yakapata kusimama vizuri, na hapo ndipo wataweza kukuona wewe Mungu.
Kanisa.
Bwana, ninakuomba neno hili kama vile ulivyosema ya kwamba halitatoka kinywa chako bure, bali likitoka litakwenda na kutenda kazi. Bwana Yesu, neno lako nalituma kwa watu wako, ili Bwana Yesu likapata kutenda kazi ndani yao, ili wakapata kubadilika na maisha yao yakapata kubadilika.
Tunakuta imekuwa ni
Bwana, nasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. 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 Haleluya.
Yesu Kristo ndio kanisa.
Mungu akubariki sana, akutendee mema na kuinue.